Chama cha PNU, my brother and my friend Mheshimiwa Peter Munya.
Watu wa Nyamache, hamjambo? Hamjambo tena. Nyamache oye! Bobasi oye! Matiang'i oye! Asante sana. Kama vile ndugu yangu amewaambia, mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU. Ile chama ilikuwa ya Kibaki, ilifanya kazi mingi. Na sisi tunasema PNU, tunasema twende kazi. We believe in work. PNU! PNU! Sasa chama ya PNU na chama ya Jubilee ambayo pia ilifanya kazi mingi ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, tumeshikana pamoja. Sisi tunaunga mkono Dr. Fred Matiang'i akuwe president wa Kenya. Huko Nairobi tulikuwa na mkutano na tukapiga sahihi ya kusema sisi tuko nyuma ya huyu kijana wenu wa hapa Kisii. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alifanya kazi akiwa waziri wa Uhuru Kenyatta, akanyorosha elimu akiwa waziri wa elimu. Simuliona hivyo? Wizi wa mtihani ukaisha na mambo mengine mengi akafanya. Akapatiwa security, akasimamia vyema, si ndio? Akapatiwa ardhi pia akanyorosha, hata wale walikuwa IDPs wakapata ardhi. Akapatiwa ICT, mpaka akapatiwa chairman ya kucoordinate ama kusimamia mambo ya serikali yote, akakuwa chairman wetu. Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wakati huo, tukafanya kazi na yeye, tukafufua majani chai, si mnakumbuka? Zilizunguka huku kwa factory tukifufua hiyo sote, hata yote hiyo imekufa. Sisi tukafanya experiment, tukaweka watu wa mdomo, tukabadilisha serikali ya kasi, tukaweka watu wa mdomo, tukifanya experiment. Sio experiment imeanguka? Si imeanguka? Elimu imeporomoka ama haijaporomoka? Hata hatujui ni nini tunafanya kwa elimu. Hata ukiuliza mtu ambaye amesoma hata kueleza vizuri ni nini inaendelea, ni uporaji tu. Wameporomosha afya ama wajaporomosha? Imeporomoka, hata ile ilikuwa inafanya kazi imeisha, si ndio? Sasa tunapata watu wa kazi ambao wanaweza kufanya kazi, na sisi tunaona Matiang'i anaweza hiyo kazi. Anaweza, hawezi? Wangapi wanasema anaweza? Nione hapa Kisii. Sisi pande hiyo ya Meru huko Meru ambapo natoka na huko Wakisii walitoka, tunasimama na yeye. Hata hivyo tumekubaliana tukiwa timu moja ya opposition ya kwamba tukiketi tutafute utaratibu wa kuchagua mmoja wetu, tutaunga huyo mmoja mkono, tuende na yeye mbele, ndio tuweze kung'atua serikali ya Kasongo kutoka kwa power. Mnakubaliana hiyo? Tufanye hivyo. Wangapi wanasema hivyo? Harambee! Harambee! Mimi nashukuru sana, naona Kisii wako mstari wa mbele na tunaenda pamoja. Hata mimi nikuja na wakilishi wa pande ya Meru na chama hapo, wamesimama hapo. Hao watatu mnaona hapo. Huyo mmoja pande hii anaitwa Dr. Muoria. Anataka kiti ya Tigania West kuwa mbunge huko. Na huyu ako katikati, Bwana Chege Manjus, mumemuona kwa runinga. Huyo ndio CEO wa chama, Executive Director wa chama ya PNU. Na huyo kijana mwingine hapo anaitwa Mugira, pia anatoka Tigania, anataka kiti ya mbunge huko Tigania West. Siwapigieni makofi. Huyo akienda Akithii kule Wakisii, wakitoka huko Morio, usalimie watu wale walibaki huko, uambie wamesalimiwa na ndugu zao hapa Akithii. Asanteni, wacha nione harambee moja na one time nisikie vizuri nikiipatia kiongozi ni harambee! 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 Ibatunyarire bwana. Ibatunyarire bwana.
Ibatunyarire bwana, ibatunyarire bwana, lazima waondoke.
Haya. Harambee. Basi sasa tunamalizia, lakini nataka tushtukie hivi.